Bwana, dakika 90 mchezo umeweza kutamatika na tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata uchambuzi jadidi kabisa. Dakika 90 ambazo tumetoka kuzitazama hapa ndiko mahali pake pekee kabisa unapata chambuzi zilizokamilika. Nipo hapa na David Pasco Friji Bovu, mimi Ben Talented Ben TV Media. Tupo hapa kuhakikisha kwamba siku hii ya leo basi unapata chambuzi ambazo zipo jadidi kabisa. Bwana, dakika 90 zimemalizika. Yanga wanaendeleza pale ambapo walipoweza kuishia kwa msimu uliweza kumalizika. Matukio yamekuwa ni mengi sana. Moja ya andiko kubwa, mchambuzi mmoja Eric Mwembe amesema kabisa kwamba huyu goalkeeper wa JKT anakaa wapi?
Ili afanyaje?
Ah bwana, tuzungumze dakika 90, lakini pia tuzungumze matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika huu mchezo. Ukiachia mchezo wa kwanza wa Simba, issue ilikuwa kwa kipa. Huu leo tena issue wa kipa. Jamani, makipa wetu hawa hawa na timu hizi mbili tu hizi bwana David Pasco, hizi tu mbili. Kwa nini isiwe kwa Azam?
Of course, ilikuwa weekend ya makipa na wiki imeanza makipa kwa sababu weekend ya kipa ilikuwa ni kwa upande wa Musa Kamara, Musa Pinpin Camara wa Simba, kosa alilofanya ile kwenda kuokoa mpira nje na ikazaa goli dhidi ya Young Africans. Baada ya hapo wiki inaanza KMC walikuwa wanacheza na mechi yao ilikuwa na Fountain Gate hiyo jana. Goalkeeper wa KMC naye hivyo hivyo, inapigwa mpira anawachia unapita tobo pop hivyo, na tumeshuhudia pia leo Musa Mbisa kwa upande wa timu ya Tanzania Prisons naye akiwa na majanga yake, anaokoa mpira anauachia watu, wana Shemalona anamaliza nao, na tunakuja kushuhudia mechi iliyofuata sasa, mechi ya maana kabisa leo. JKT waliukamata sana mchezo kipindi cha kwanza, waweza wakasema katika dakika zile 15 walikuwa hawaruhusu kabisa kufikiwa. Muda mwingi walikuwa wanacheza compact kweli kweli, lakini pia walikuwa wanafanya counter attack kwa kushtukiza, mashambulizi ya kushtukiza, na leo walikuwa wananufaika na John Raphael Bocco. Kuna wakati anapanda anapandisha timu, lakini pia fullback ya kushoto ya JKT Tanzania, bonge moja la mchezaji David Bryson alikuwa pia KMC, baadaye akaenda Young Africans. Imagine yeye ni fullback anacheza hadi anafika eneo la kupiga kona, kwa maana leo upande ule wa fullback ya kulia ambapo ya Okwasi mara nyingi anacheza, leo walikuwa wanachezewa sana eneo lile, kwa maana Dickson Job leo kule kidogo palikuwa pagumu sana, na tukaona alikuwa anapambana, lakini mwisho wa siku bado alikuwa anashindwa kupeleka mipira kambani. Kuja kuangalia pia Shiza Kichuya naye kwenye ubora wake anajaribu kupambana, lakini wapi. Anajaribu kuangalia pia Edward Songo na wengine walikuwa wanajaribu kupambana, lakini wapi. Na kilichonishangaza mimi ni pale ambapo Yanga sasa walianza kupiga pasi ndefu. Najua kuna wakati ili uvunje line za mpinzani wako ni lazima upige saa zile pasi ndefu, long range. Wao kitaalamu wanasema long range bullet, kwa maana unapiga pasi zenye nguvu ambazo zina uhakika wa kufika. Yaani unapiga long range with accuracy, kwa maana inamkuta muhusika ambaye pasi hiyo lazima ikalete maajabu, na nilikuwa naziona mara nyingi Bakari alikuwa anajaribu kupiga Bakari Nondo, lakini za kwake zilikuwa zinapotea kwa sababu alikuwa anamtafuta Nickson Kibabage. Lakini Chama akaweza kupata utulivu wake kama kawaida, brain ya mpira ikaanza kufanya maamuzi, anafanya balaa zito, na pasi ya kwake ya kwanza ya goli inazaa Pacome Zouzoua anafunga goli katika mazingira mazuri sana, na pasi inatoka kwenye mguu wa Mwamba Lusaka Chama Clatous, pasi fulani hivi ya ududu. Wajamaa wa Arusha za pasi ya ududu, ududu fulani hivi, pasi fulani ambayo ni pasi ya bilioni 1, ni pasi ambayo Pacome Zouzoua mfano asingefunga Chama angelaumu sana, kwa sababu amewekewa mpira kwenye njia na Pacome Zouzoua hajafanya ajiza, akaweka mpira kambani. JKT walivyoruhusu bao ndipo utata ulipoanzia. Mwanzo walikuwa wamekaza sana, walikuwa wanacheza low block, kwa maana walikuwa wanacheza muda wote chini, lakini baadaye walivyofungwa sasa wakaanza kutawanyika, wanafunguka, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Mwisho wa siku inatokea sasa balaa zito kweli kweli, inapigwa katikati ya uwanja Mwamba Lusaka Chama Clatous kama kawaida yake. Pacome Zouzoua anatanguliziwa mpira ule pale, anabaki Pacome pamoja na kipa one against one, kwa maana mabeki wote wa JKT Tanzania wakawa wote wameachwa sana Pacome. Unajua vile ana mbio yule ball carrier, ukisema ball carrier ni mtu ambaye anaweza kuondoka na mpira kwa kasi ya ajabu, alafu anajua kuuficha. Hamna uwezo wa kuweza kuchukua mipira kwenye miguu ya Pacome Zouzoua. Pacome anaingia anataka kumchungulia Dennis Richard, akajisahau bwana mdogo goalkeeper yule, akajisahau kama yuko nje ya 18, sio kujisahau, ikabidi afanye vile kwa sababu ilikuwa hakuna namna yoyote, hana option, kwa sababu unajua mpira ukiwa unakuja kwa kimo cha hivi cha juu hakuna option. Either labda aweke kifuani, lakini bado utadunda, utamkuta opponent wako ambaye anakuja kukufunga. Kwa hiyo alichokifanya yeye akaudaka kabisa, kudaka pale ndio inatokea foul, anaachiwa Mwamba Lusaka. Wewe unakumbuka nimekaa hapa na wewe nikaa nakwambia hii Chama anafunga.
Na alafu ulikuwa unizingatii kabisa. Mimi naongea vitu vizito, wewe unizingatii.
Maeneo yake.
Nikakwambia Chama maeneo kama yale hakuachi. Goalkeeper anaingia mwingine, jamaa ndio hivyo ashasababisha kadi nyekundu, ametoka, inabidi atolewe sasa. Kocha Ahmad Ali akaopt kumtoa Hassan Kapalata, kiungo huyo ikabidi atoke, akamuingiza goalkeeper mwingine. Yule goalkeeper ameingia, kwanza ukiangalia kimo chake ni mfupi, anapanga ukuta, anasema huyu ukuta anaopanga huu ukuta huu sielewi. Maka akatengeneza ka ukuta kake, alafu akajitenga, akajiegesha. Mwamba Lusaka kapiga kwenye engo far post kama kawaida yake, ule mpira umekaa kambani, mpira unaenda kati, na mwisho wa siku Yanga wanakuwa wanaongoza kwa magoli mawili kipindi cha kwanza. Goli la kwanza Pacome Zouzoua, assist ya Chama. Bao la pili Mwamba Lusaka anafunga kwa free kick kali sana. Leo Mwamba amehusika kwenye magoli yote mawili, kwa maana moja ametoa assist, nyingine amefunga. So Mwamba Lusaka amerejea, Chama is back, brain ya mpira imerudi na ameanza kuonyesha makali yake. Unajua kwa namna ambavyo nimemtazama Chama kweli kule Simba Chama alikuwa anakosa matunzo. Yaani haya mambo mimi ndo nimeanza kuyaona sasa, unajua. Tulipiga sana madongo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilimsema sana Chama kwamba Chama huyu wa Simba ambao walikuwa wanacheza Simba akienda Yanga hapati nafasi. No doubt, kwa sababu akiwa Simba Chama alikuwa ana makali, alishaanza kufubaa, unajua.
Walimchakaza.
Alishamchakaza, unajua, alishamnyonya damu sana.
Sana.
Ukishamnyonya mtu damu sana, naye pia anachakaa. Kwa Mwamba Lusaka kule alipokuwa anacheza alikuwa hana watu wa type yake. Chukua maneno atakusaidia mbele ya safari. Yaani alikuwa anacheza na watu ambao hana, sio type yake. Kwa maana yeye alikuwa ana grade yake, alafu wanaofuata ndio hivyo. Sasa unapiga pasi yuko Jobe, Jobe afungi. Unapiga pasi yuko nani? Nani funga funga Freddy afungi. Wewe unategemea nini? Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa anaonekana za mwamwa. Pale akiwa Simba alikuwa anaonekana za mwamwa. Sasa ameenda pale Yanga, sisi tukasema kweli Chama akienda kule hawezi kupata nafasi na wala hataweza kuonyesha makali, kwa sababu tunajua mifumo ya Miguel Gamondi, anapenda mpira wa kasi, anapenda zaidi pasi zifike, high pressing, tight marking, hataki wachezaji ambao legelege, sio? Mwamba ameenda ameji-upgrade kule na amekutana na watu wanaojua mpira. Kwa hiyo hata yeye akilala kitandani anawaza hivi, leo nije na idea gani leo? Nije na idea gani? Azikia na nizidi kasi. Ngoja nikaongeze kasi, mazoezi ya kutosha, anapunguza baadhi ya vitu. Pacome ana kasi, Max ana kasi. Okay, ili niweze kucheza hapa Yanga nifanyaje? Lazima Mwamba aje upgrade kasi, na leo hii unamuona Mwamba Lusaka yeye ndo amenawiri na ameshamiri kuliko mchezaji yoyote wa Young Africans leo. Kama ni mimi ningempa man of the match kwa kile alichokifanya. Sijajua mwishoni man of the match alichukua nani, lakini to me Chama leo amefanya kila kitu uwanjani na ameonyesha ukubwa wake. E bana, ukiachana na Yanga ambayo inaendelea kushinda mechi zake, mechi ya tano sasa ni mechi ya ngapi?
Ya sita.
Mechi ya sita, kwa sababu alikuwa tayari na pointi 15, ana pointi 18. Yuko nyuma ya Singida Black Stars. Black ana 19, Yanga ana 18, Simba ana 16. Na Simba pamoja na Fountain wana pointi 16 kila moja. Yanga tayari amekaa pale juu nafasi ya pili. Mwenye kombe lake amerejea. Sasa hapa ndiko ambako watu huwa wanakasirika na wanapandisha kisukari. Yaani ndio hapa watu wanapatwa na kisukari. Unapoambiwa watu wameseti standard, watu wana quality, usichukulie poa. Watu wameseti standard, watu wana quality. We leo wakati asubuhi tulikuwa tunaongea nafikiri jana hapa, nikakwambia Miguel Gamondi ametumia wachezaji wake wamemwaga sana jasho kwenye mechi ile ya Simba. Yaani pia wachezaji wengi walikuwa hawana match fitness kwa sababu pia wametumika fatigue kwenye timu za taifa, sio? Nikakwambia leo tutamuona Sure Boy ndani. Sure umemuona hujamuona? Chuma kile. Nikamwambia Duke leo atakuwepo, Andambwile atakuwepo. Tumeangalia kikosi tukamwona nani ameanza leo katika eneo la ushambuliaji. Mzize, si ndio? Alafu angalia kuna Chama, kuna Pacome, kuna Max. Nje mambo ya ajabu kabisa. Yaani nje yuko Aziki.
Yuko Mudathiri.
Yuko Mudathiri haya basi. Yuko Khalid. Ambaye Khalid hata Khalid hajacheza leo kabisa. Si ndio? Alafu angalia nje Baleke. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Young Africans wameseti standard yao pake inaogopesha. Walioko nje na walioko ndani the same quality, class ile ile. Yaani Yanga akiamua kupiga na kupiga hivi vyote, unavyokuja ndivyo ambavyo wanakupiga. Kwa hiyo sioni watu watakavyoendelea kuongea kwamba eti oh, Yanga anabebwa, anabebwa vipi? Watu wanakuja wanafanya kazi yao, wachezaji wamesajiliwa na kila mmoja anatimiza majukumu yao. Yaani wanacheza flexibility ya hali ya juu sana, kila mchezaji ananyumbulika uwanjani. Kingine bana ambacho nilisema leo lazima niseme. Muda ukinitosha nitaongea.
Wape, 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 wape. Ni vidonge au habari tuna hapa?
Ni vidonge. Vidonge.
Umeamulia.
Jamani, Yanga anachukua ubingwa.
David Pasco Friji Bovu, kwa mdomo wako mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote yule, unakiri kusema kwamba Yanga
Hakuna namna.
Hakuna wa kumzuia Yanga. Kama Simba alishindwa kumzuia Yanga, JKT hawezi kumzuia Yanga, Singida Black Stars hawezi kumzuia Yanga, Fountain Gate hawezi kumzuia Yanga, Namungo hawezi kumzuia Yanga, Dodoma Jiji hawezi kumzuia Yanga, sijui nani wengine Prisons hawezi kumzuia Yanga, Namungo sijui nani, hawawezi kumzuia Young Africans. Yanga hii ambayo leo tu imekuwa chaacha kwa sababu hao ya JKT leo walikuwa wanakula 5, walikuwa wanakula 6. Sijui unaelewa vizuri.
Wamerudi wote nyuma.
Lakini kipindi cha pili ameingia sasa Aziz Ki, ameingia sijui Yan Baleke, jamaa wakarudi wote nyuma, wakafunga hivi. Wako pungufu, wamejitahidi kuweza kumaintain, lakini why wanashindwa hata kutafuta goli? Wangefunguka, ina maana Yanga alikuwa anamlamba mtu goli 5, goli 6, wanaondoka.
Masiala
Lakini to me Young Africans ya msimu huu inaweza ikawa hatari zaidi kuliko msimu uliopita. Tena ya awamu hii inachagizwa na baadhi ya nyota ambao msimu uliopita hawapo. Mfano mtu kama Chama. Chama akikolea anaweza akaongoza assist, anaweza akaanza kufanya mabala yake kwa sababu umeona balaa lake. Na kuna wachezaji wa Yanga sasa hivi wajiangalie katika eneo la upishi. Unajua Aziz Ki ndo alikuwa creator pale, mbunifu kwa ajili ya kupiga pasi za mwisho.
ya nje zaidi.
Sasa anatokea nje, afu Chama sasa hivi ndo anategemewa. Chama anategemewa kuliko Pacome pale uwanjani. Unaweza ukashtuka kwa nini? Kwanza Mwamba anajielewa, anajua anachokifanya, anajua kocha anataka nini. Sahihi. Kwa hiyo Chama kwanza ana relax. Imagine Chama alivyokuwa Simba, akitolewa dakika 30 Chama alikuwa anaondoka moja kwa moja. Anaenda zake dressing room, huyo amepepea. Chama sasa hivi anaweza akakata dakika 70, 80, ajali. Kwenye dabi aliingia dakika za jioni sana. Akaenda akafanya balasi, ndio. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo anaenjoy kucheza na amekutana na watu ambao wa mpira kweli kweli, amekutana na quality ambayo alikuwa anaitamani.
Wa mpira. Discipline kali.
Azizi alikuwa anatamani kucheza na Chama, imagine. Hajali. Leo Chama amefunga goli, Azizi ameshangilia kuliko mchezaji yoyote. Hivi kuna vitu ambavyo kuna timu zinapaswa kunotice hivi vitu. Ile spirit ya wachezaji wa Young Africans, ule upendo wa wachezaji wa Young Africans unaonyesha namna gani bingwa anaandaliwa kuwa. Bingwa anatengenezwa kaka. Bingwa haji tu from nowhere. Bingwa anaandaliwa kuanzia kwenye mazoezi, kuanzia kwenye camp yao, namna ambavyo wanakaa, wanaongea, wanakula. Ile communication yao inaonyesha wazi wachezaji hao wana upendo wa hali ya juu kabisa, hawana chuki. Azizi hata Chama alivyokuwa Simba alikuwa ni mshikaji wake sana. Mechi inaisha, wanapeana mkono, wanapongezana kwenye mitandao ya kijamii. Leo wanacheza pamoja, Azizi ameshangilia sana goli la Chama, akawa anawaambia wenzake kwenye benchi, mnaona ile? Anamfahamu Chama, yani ina maana yeye anafahamu brain ya Chama kwamba mwamba huwa anafunga za vile, na yeye aliexpect kabisa kwamba Chama atafunga goli la vile. Anawaambia sasa washikaji zake, mmeona? Ambia Baleke, umeona? Amefurahi, ameruka, iko hivi yani kama kocha hivi. Nikasema yes, hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanatakiwa kuwa, kwa sababu love, wanasema real recognize real, kwa sababu hii inaonyesha namna ambavyo wachezaji wana upendo, wachezaji wana malengo ya pamoja. Unajua kwamba sisi ambition zetu ni kwenda kuwa machampion, ambition yetu ni kwenda kufika mbali ligi ya mabingwa Afrika, ambition yetu sisi ni kuendelea kudominate soka la Tanzania na mambo kama hayo. So mambo ninayomaanisha mimi ni kwamba nani bana huyu bwana wewe?
Bwana.
Nani bana huyu wewe? Tulie bwana wewe, maneno gani? Kwa hiyo ninachomaanisha mimi ni kwamba I say Yanga wana upendo wa hali ya juu, wachezaji wana enjoy kucheza mpira, mambo kama hayo. Bana, kuna kitu nilikuwa nataka niseme. I say tukiwa na marefa 10 kama Ahmed Arajiga, mpira wetu utafika mbali sana.
Unasema?
Tukiwa na marefari walau 10 kama Ahmed Arajiga, tunaona mpira wetu unapaa katika level za mbali sana. Sisi tulikuwa ligi yetu ilikuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika mwaka jana. Mwaka huu ligi yetu imefika namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ahmed Arajiga klasi yake ni ya tofauti kabisa na waamuzi wote kwenye hii ligi yetu. Mwamba amejipambanua, amejitafuta akajipata, nao wanajua kwamba kipi ambacho kinapaswa kufanyika. Mwamba sasa hivi hadaiki. Akiwa uwanjani hakuna mtu anayemwadaa. Nimeona matukio kadhaa ambayo yuko very quick, yani anatoa maamuzi papo kwa papo, kadi ya njano, kadi ya njano, foul foul, kadi nyekundu, kadi nyekundu. Imagine, haangalii hata wale wasaidizi wake wako wapi, muda gani, offside, offside, you understand? Fair challenge, fair challenge, advantage, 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 kwa maana kwamba labda ndo mtu anaenda kufanya mashambulizi alafu huku mtu amedondoshwa, alafu anaona labda sio faulu ambayo inaumiza, alafu advantage yuko upande wa mtu aliyodondoshwa. Mwamba yuko very quick, aggressive, kwa maana anawaza zaidi kesho yake, yani hawazi mpira wa leo kwamba leo mechi ikiisha itakuwaje, mimi Arajiga nitakuwa wapi. Yeye anachowaza ni kesho yake kwamba okay, then after here hii ligi sasa hivi natazama iko viral kweli kweli, iko popular, sio?
Navyochezesha vizuri ndio hivyo. Naona sasa hivi anapangwa kwenye mechi kubwa kubwa za kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu amejitambua. Unajua, ukijidetermine wewe mwenyewe na ukajitofautisha na wenzako ukawa unique, unakuwa mtu mkubwa sana, na tayari watu wanaanza kuelewa na wanaanza kutumia, kwa sababu wanajua huyu jamaa hana makando kando. Kwenye ligi yetu tunaye Arajiga mmoja tu. Yaani ile dabi waliona tu aibu kutokumpa, mimi nakwambia. Ile dabi ilikuwa ni Ahmed Arajiga. Ameonyesha consistency yake katika kazi yake ya uamuzi. Msimu uliopita wote amefanya vizuri sana. Msimu huu umeanza amefanya vizuri sana. So to me nakwambia karibia robo tatu ya Watanzania wengi walikuwa wanaamini ile mechi ya dabi anapewa Ahmed Arajiga, lakini hakupewa kwa sababu watu walianza kuhisi kwamba why anapewa dabi always, anapewa dabi yeye, kwa nini? Lakini hauwezi ukakwepa ukweli kwamba mtu kama ni bora mpe, mtu kama ni bora mpe achezeshe dabi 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 dabi, kwa sababu yes, ana deserve, kwa sababu amekuwa bora muda wote.
Kama anastahili.
So to me naamini ya kwamba kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya Ahmed Arajiga hakika ni superb sana na inampeleka mbali, na naamini anaendelea kupeperusha bendera kwa sababu anaendelea kwenda viral na anaonyesha ukomavu wa hali ya juu sana. Yeye anachojali ni kutafsiri sheria zake 17 za mchezo.
Basi.
Bas, makando kando, sijui nani kaumizwa, nani hajaumia, sijui nani amemmezea nani hajamezea nani. Hayo mambo Arajiga huwa hana. Sasa hivi Arajiga amenyooka. Mimi nakumbuka kuna mistake kadhaa alifanya. Kulikuwa kuna mechi moja dabi nakumbuka ilikuwa ni Lake Tanganyika, Yanga na Simba ile. Ile ndio ilimtoaga kwenye reli, lakini kuna baadhi ya mechi pia akafungiwaga. Tangu Ahmed Arajiga afungiwage, alivyorudi, I say mwamba alijisafisha upya. Kama kutubu, Ahmed Arajiga itabidi pale alitubu kabisa kwamba Bwana Mungu, mimi naomba niondoe kabisa kwenye makosa yale ya kujirudia, naomba niondoe kwenye tamaa, kama kuna roho chafu zinanifuatilia, naomba niondoe kwenye hizo roho chafu kabisa, naomba Arajiga niwe mpya kabisa, nizaliwe mpya. Arajiga amezaliwa mpya yule pale, ametubu. Arajiga ametubu. Arajiga ni kama mtumishi wa Mungu. Yaani Arajiga anachezesha sheria 17 ndani, utafikiria kama vile ana Bible. Kama anajua mistari ya Bible, nikifanya hapa ni makosa, nitaenda motoni, nikifanya hapa ndio njia sahihi ya mimi kwenda mbinguni. E bana, Arajiga wewe kama ameokoka hivi, Arajiga anafanya vitu vizito ambavyo tunatamani kupata waamuzi wa hivyo. Hatuna waamuzi wa vile. Yaani leo hii mwamuzi una predict kabisa huyu mwamuzi akienda kuchezesha leo lazima atavurunda. Zaka ameposti hapa video mara baada tu ya mechi ya Yanga kuisha, akaposti video. Ilikuwa Rafael Kambi yule, mechi ya Azam nakumbuka na Mashujaa, mchezaji wa I think Mashujaa ile, ananawa nje ya box kabisa pale kwenye D. Halafu hajatoa kadi nyekundu kwa goalkeeper. Kipa kanawa nje ya 18, hajatoa kadi nyekundu, lakini akaenda hadi kwa fourth official kwenda kuuliza bwana, ile ni vipi, nifanyeje? Anapewa sasa kule maelekezo, nenda katoe kadi ya njano. Ya njano yenyewe paka ameenda kuuliza fourth official. Hajatoa nyekundu. Leo Zaka anasema yani hivi hawa wenzetu wanafanyaje? Yani wao on the spot mchezaji amenawa mpira, on the spot kadi nyekundu. On the spot foul inapigwa. Wao paka mwamuzi kwanza anaenda kuuliza kwa fourth. Ameona kabisa mchezaji kaunawa mpira nje ya 18. Lakini still ameenda kuuliza bwana, vipi? Ni kadi gani natoa? Anaenda anatoa kadi ya njano, goalkeeper anakaa golini napigwa foul. Sasa why waamuzi wana double standard vitu? Je, ni uelewa wao? Ni maslolena, hawaelewi kanuni za mpira, hawajui sheria 17, ama ni kwamba ni wanaamua tu kuumiza timu zingine, au ni kwamba kuna namna nyingine yoyote ambayo inafanyika? Why waamuzi wanataka wawe trend kuliko mechi zenyewe? Yaani mechi inaisha dakika 90, mwamuzi anataka aongewe yeye ili iweje? Sisi tunataka tuuchambue mchezo, mchezo ulikuwa hivi. Mwamuzi wewe wa nini tunakupa? Leo Kayoko ndio talk of the country. Yaani Kayoko anazungumzwa yeye kuliko dabi. Mambo gani haya? Wazee wanaita press kwa ajili ya Kayoko. Arajiga anatoa somo kubwa sana kwa waamuzi wetu, anaendelea kuwafundisha waamuzi wanavyotakiwa kuwa. Sasa inabidi wa cop vitu. Tumesema waamuzi waangalie waamuzi wa nje Ulaya. Hakuna kwenda Ulaya, muangalieni Arajiga yule pale. Hii video ya leo itumieni kama sample kwenye laboratory yenu, kwa maana hii video itawasaidia mbele ya safari. Mamba yuko very brilliant to me. Arajiga ndo mwamuzi bora kwa sasa, hakuna kukompea na Ahmed Arajiga. Ananyosha, anafanya kazi yake vizuri, yuko very quick, yuko very direct, hataki longolongo, haongei na watu, hana ukali. Yaani anachezesha mpira una enjoy kucheza. Yaani mchezaji ana enjoy kucheza. Kwa sababu kwanza mchezaji anajua mimi nikifanya makosa nitalimwa kadi nyekundu, nikifanya makosa nitapigwa kadi ya njano, nikifanya makosa nitaadhibiwa. Yaani habagui wala hapendelei. Saluti sana kwake, afanya kazi nzuri, lakini mwisho Hakuna kumzuia Yanga, nishasema.
Bwana, kwenye hapo kwa nini umemtoa Simba?
I say, yani ukiachwa na Yanga pointi 5 brother ni ngumu sana kuwakuta. Yani ukiachwa pointi 5 na Yanga tatu tu zenyewe kuzifidi hizo tatu ni issue. Sasa umeachwa pointi 5 bado una mechi za mkoani sasa, na ndo timu inaanza kutoka, bado unaanza kupata majeruhi, una Kagoma majeruhi, una Abdulrazak Hamza majeruhi.
Na leo
Alafu pili, Yanga wachezaji wao walioko sub nimekuambia grade A, grade A. Yaani wanaotoka na wanaoingia the same quality, class ile ile, kocha ndio yule yule Miguel Gamondi, wachezaji wana spirit ya upambanaji, ile mentality ya ubingwa bado imekaa kwenye ubongo wao. Una quality kubwa kabisa wachezaji ambao wana level ya kucheza Pyramid, Ahli, sijui Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis. Nani anaenda kuzuia? Ni ngumu sana. Simba anatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa msimu huu Simba huwezi ukamgarantia akachukua ubingwa, tutadanganyana, lakini mwisho wa siku ana timu nzuri ya kupambania ubingwa kwa msimu ujao na kwa misimu mingine huko baadaye.
Yes, bwana, ulikuwa ni uchambuzi jadidi kabisa. Dakika 90 zimeweza kutamatika kati ya Yanga ambao walikuwa wanamkaribisha JKT Tanzania, na tumeona sekeseke za makipa hapa na pale. Bwana, tuachie wazee wenyewe wa Simba wanakuja na kibarua chao bwana. Maana najua kuanzia kesho bwana kelele zitakuwa nyingi. Upande wa Simba upande wa Simba wale wame double standard.
kwa sababu Wazee wangu mimi nawapenda.
Wazee wanataka TAKUKURU. Wazee wanataka TAKUKURU. Hapo na voice ya mawaziri. Kazi wanayo.
Peleke tu shahidi, hamna Bana, subscribe hapo, endelea kuenjoy vitu vizuri, lakini mwisho wa siku matusi hayafai bana.
Watafinywa.
Enjoy ni mambo bwana. Enjoy ni mambo, la matusi sio mazuri kwa sababu kweli.
Zao.
Mambo mazuri ni mambo mazuri.
Sema kwa nini? Sema basi. Bwana, usiku mwema na alamsiki.